Naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni mtu wa one term, lakini leo mimi nitaongea hapo ukweli. Lazima tuongee ukweli. Mimi wacha niwaambie, wacha niongee mada ya senator wa Nairobi. Mimi ni mtu wa one term, sijakataa. Lakini pia ndugu yangu, ndugu zetu, tuseme nini tu ukweli. Unajua saa hii mimi naweza kuwa mtu wa one term, lakini huyu Jalango sijakataa. Nasikia watu wengine wanasema hawezi kuwa senator, hawezi kuwa sijui nini. Bwana, sijai jaji mtu. Jalango akisimama hapa hakuna mwenye alikuwa anajua atakuwa MP, lakini akapata. Unajua, acha tupige tu hesabu hapa. Si mnasikia Babu anaenda kusimama governor Nairobi. Babu anaenda kusimama governor. Babu akisimama governor, hiyo nani najua Babu hawezi simama governor na nani pia asimame senator, asimame senator kwa sababu wao ni Wajaluo ngapi? Wawili. Yetu tusidanganyane. Wajaluo wawili hawezi chukua hizo viti zote. Hapo ndio tunataka niwaambie kitu moja. Ukiona nani anasimama senator, which means maybe Babu asimami, na kama si hivyo maybe Sifuna na Jalango ni marafiki. Watu watatu ni marafiki, msidanganyane hapa. Wao watu watatu ni marafiki. Maybe kuna penye wameongea. Na mimi nataka niwaambie, unaona Jalango venye ule jamaa yeye anataka senator, si hatataki, ameamua kutoka nje kuitafuta, na venye unaona ameanza kutembea kila mahali, na msipochunga venye mnasema hivi, mimi naye ukweli Jalango ashanisaidia mara mingi. Wakati nilikuwa naenda kupiga rambe, alisimama na mimi mandugu zangu. Sasa wewe uko na nyota.
Wewe uko na nyota, huna ID.
Sa wakati nilikuwa naenda kujenga, Jalango alisimama na mimi. Sasa nikuulize, nitatusi aje Jalango? Hata tu ukweli tu mniambie tu ni mtusi. Sasa nikuulize sasa swali. Sasa hiyo natembea penye alinisaidia. Sasa nikuje ni mtusi hapa? Hiyo siwezi mtusi ndugu yangu. Wacha nikuambie, siku moja mtu hata kama alikupatia ngiri moja, huyu alinipatia ngiri moja. Hata kama huyu amekulipa ngiri 20, usiyetusi huyu. Kumbuka ngiri moja huyu alikupatia. Ndio kwa sababu nimekuambia mimi nitasimama na Jalango. Lakini kama Sifuna yetu atataka president, mimi nitasimama na yeye hadi kwa debe. Hiyo naye nimemhakikishia.
Hapo umeongea.
Hapo nitasimama na yeye. Lakini senator, mimi nitasimama na Jalango. President kama ni nani atasimama na yeye, nitasimama hadi the last minute. Ndio nawaambia for free. Hii kitu penye imepangwa hivi. Hao watu watatu wanasikizana. Sifuna na Babu Owino na Jalango. Kuna kitu inachezwa hapa. Ruto ndo anakorogwa na nyinyi hamjui. Oda mtulie, mtaongea.
Sasa huyu anataka
Na kumbe
Mimi naacha niwaambie 2027 tusidanganyane. William Samoei hana ground. Na ndio kwa sababu William Samoei Ruto anajaribu kuweka Wajaluo pamoja na Wajaluo pia wamekuwa vichwa ngumu.
Yes.
Mjaluo mwingine anasema hii, mwingine anasema hii. Ndio nakuambia 2027 Wajaluo wetu wenye wametegemewa, wao wapigangi kura. Wao watu ni masangwenya tu. Hata wenye wako hapa Jacaranda wapigangi kura.
kutafuta matako kubwa kubwa
Wacha nikuambie, hakuna venye kama Raila wetu alikuwa anasimama 20, alisimama 2007 na kupita, akasimama 2013 akupita, akasimama 2022 akupita, na wao Wajaluo walikuwa wanampigia kura. Mtu analala, Wajaluo walilala 2022 na 700,000 votes wakupiga kura. Sasa nikuulize, Raila atakuwa kwa debe, Wajaluo watapiga kweli? Ndio kwa sababu unapata saa hii kuna Wajaluo wako na wakina Sifuna na wakina Babu Owino na wakina Orengo na kuna Wajaluo wenye wako na nataka nini? Nataka DJ, nataka power.
Wale ni magoons.
Wenye wako kwa kina wako kwa power, wale ni goons, wale ni thugs, wale wavuta bangi ni wale wanaibia watu masimu.
Goons. Kuiba simu. Very good.
Na mimi nikimalizia nataka niwaambie jamii yetu Wajaluo. Wajaluo ndio wanatumika vibaya hapa Nairobi. Ndio wanatumwa waende wapige watu, alafu wakishapiga watu Wajaluo wanatumiwa kama suruali ya malaya.
kama kondomu ya government.
Ndio nataka niwaambie vijana wetu, mwache kutumika vibaya, utakufa, uache mama yako, uache bibi yako. Ama utakufa kama una bibi, utazikwa na miba kwa matako. Sasa kitu nataka nikuambie, kiongozi akikupatia pesa, wewe ndio ukae na bibi yako kwa nyumba, utakufa. Na ukijaribu kwenda kwa mkutano ya kina Sifuna, utapigwa kama burukenge. Huko sasa ndio kuko na magunzi.
Wacha wakuje sana.
Wao ogopi, mtapigwa hadi hiyo pesa mmepatiwa hautakula.
Piga hao.
Wewe ukipatiwa pesa kaa kwa mlango wa mama yako. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, unaenda nyumbani. Ukienda wapi? Ruto ana ground. Kama hapa Nairobi anapigwa tear gas. Mlisema kuna babu alijitupa tear gas peke yao. Ruto pia alijipiga tear gas jana. Na mimi nataka nikimalizia nikisema hivi. Unaona kama hiyo vita yenye watu wanapigana. Mimi niliwaambia juzi. Na narudia kusema kama wataua wa Kenya, wapige tu State House peke yake. Iwe wao wenye wako State House na wao wenye masangwenya, wao uwe tu. Lakini wasiue Mjaluo, wasiue Mkikuyu, wasiue Mmeru, wasiue Mluya. Lakini ule sangwenya mwenye ako pale State House waue tu. Waue, walipwe kabisa. Mimi sina kaja na yeye. Hakuna kitu ananisaidia na yeye. Kila analeta hapa Kenya ni watu kupigana na kuuana na watu.
Badala afanyie watu wa Kenya kazi, pesa ndio anachukua anapeleka kwa makanisa. Ati Ruto anachukua 100 million anapelekea pastor. Lakini Mkenya mwenye ako pale kwa mtoto ameshindwa kwenda kwa shule, mtoto ameshindwa, mtoto ako volume ni wewe.
Asante sana members. So mi nataka niongee tu mada moja tu peke yake, ile ya Ukraine hiyo nitaguza tu kidogo, lakini nataka niongee hii mada mmeleta hapa, hii mambo ya senator wa Nairobi, because tunaishi Nairobi, hapa ndio tunafanya kazi yetu na hapa ndio tunakulia. Mi nataka niseme hapa, mimi nataka niambie William Samoei Ruto ambayo ni President of Republic of Kenya, ambayo mimi na support kama Engineer Kevin. Mimi nataka nikwambie siasa ya Kenya ya kushika mtu mkono iliisha. Jalango ni mtu ambaye ako capable ya kucampaign na kushinda kiti yake. Umejua wewe sahii wa Kenya wamekuwa werevu sana. Ukishika mtu mkono unamharibia kura. Inaonekana ni kama wewe ni puppet wa mtu fulani. Wacha kila mtu atafute kura yako peke yake. Hii mambo ya kuletewa mtu na kubebwa mkono, William Samoei Ruto, mimi ni supporter wako, hiyo tulikataa. Baba alipenda hiyo kitu, iliumiza sisi na tulikataa hiyo mambo. Hiyo ndio maana tumeletewa viongozi mbaya Kenya hii. Fake leaders ambao wanamangamanga hapa na ndege. Fake. Hawezi saidia wananchi wa kawaida. Wananchi wanalia kazi, wananchi wanalia sijui mara nini, barabara ni mbaya, hakuna dawa kwa hospitali because ya leadership ambayo tuko nayo ni fake sana. Tunataka nyinyi wananchi, nyinyi muamuke 2027, msimame, mtafute ili viongozi ambayo inatakikana Nairobi hii na Kenya mzima.
Eliud Owalo.
Naona hata kama huyo ni yako ni sawa.
Huyo ndio wangu.
Hiyo ni walo ni yako. So mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Si nani? Senator ambaye anataka senator Jalango. Kama anataka senator wa Nairobi, wacha atafute senator. Mimi sitampinga because yeye pia ni mwanaume kama wale wanaume wengine. Yeah. Sifuna amekuwa senator miaka 5 hapa, amelemewa. Saa hii sewage inakimbia hapa Nairobi, Gavana Sakaja na Mangamanga atetee watu Nairobi. Hapo hospitali Mama Lucy, daktari wamegoma county, hawezi tengeneza, kazi yake ni kupiga kelele kwa Citizen, si mara anapiga kelele pale kwa parliament. Naona? Yeye ndiye ana oversight governor kama senator. Angekuwa anasimamia kidete. Unaelewa? Yeye ndiye ana oversight governor, kama governor anafanya vibaya, yeye ndiye anatetea governor. Lakini kama yeye ni senator wa Nairobi, yeye pia ndiye amekuwa sangwenya kama watu wengine hapa. Mimi nataka niseme hapa 2027 tutaelect wale wabunge, senator ambaye itakuja kutengeneza Kenya. Hatuta elect leadership ambayo imeletwa na viongozi. So mimi nataka William Samoei Ruto, wacha kubeba mkono wa Jalango, wacha Jalango atafute kura yake. Because umejua Nairobi, hapa Nairobi imekuwa ngumu sana because Nairobi, wewe kama Rais William Samoei Ruto uko almost 20% ambayo inakuhitaji. 20%. Hapa Nairobi almost 70% wako nje ya serikali. So hiyo inaharibu mtu kura. Ya mwisho nataka niongee hii mambo, mnaongea mambo ya hii mambo ya kupigana, mambo ya USA na sijui mara Ukraine, sijui mara wapi, sijui mara. Mimi nataka niseme hapa. Kitu ambayo William Ruto aliongea pale, hakuongea mambo ya kupiga Kenya. Hakuongea mambo ya nchi nyingine ama Iran akuje ipige Kenya. Mimi nataka niongee because niko na wisdom. Nataka nipambe knowledge kwa kichwa yenu. Mambo ya Iran na USA, sisi tunafanya biashara na USA, hatufanyi biashara na Iran. Iran yeye kazi anafanyanga ni kuuza mavitu mbaya mbaya kama maviza bomb, missile, vitu kama hizo risasi. Hawana biashara nyingine. Iran hajui biashara ya mahindi, ya sukari. Hao wanauza bomb, wanunue sukari. Wanauza missile, wanunue unga. Wanunue risasi, wauze, wanunue nini? Kahawa. Ndio maana mimi nataka niseme William Ruto aliongea kwa niaba ya Wakenya because Iran ililipua mali zetu ya Kenya ambayo ina niaba Kenya ziko nayo huko ng'ambo huko. Ndio William Ruto alisema amekataa, alicondemn that issue. Sisi tutasema na USA. USA is a superpower na lazima tutetee Amerika. Yeye pia kama hawezi panga sisi, my friend, USA lazima utetee Kenya because Iran ikirusha missile moja hapa tutakufa yote paka kule kitu tunaonekana. So lazima USA lazima tu protect kama Kenya. Hataki wananchi wote wakufe hapa. Unaona vile wanaangalia wameogopa hapa leo kuna baridi. Hamuta wawa. Thank you very much. Sasa hivi.